Mungu, neno lako linapoenda kuachiliwa, neno lako linatoka juu, na sisi wote tunatoka kwenye hii dunia, lakini ukatusaidie Roho wako Mtakatifu anayetoka huko juu akatusaidie kulifafanua ile hekima iliyoko ndani yake ikawe kwetu, akatupe jicho la kuweza kufafanua haya maandiko, ili kile ulichokikusudia kwa ajili ya mtoto wako aliyoko kwenye madhabahu hii siku ya leo kikapate kudhihirika kwake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza kuketi. Mungu awabariki. Mnaweza kuketi sasa. Title ya leo ya somo la leo nimeipa mkono wa Bwana au mkono wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitazungumza sana na wale watu ambao ndani yao wana maono ya kufanya vitu, wana kiu ya kufanya jambo. Wengine wameanza, wengine hawajaanza, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yako na unatamani na kimekuwa ni ndoto ya muda mrefu sana. Na case study yetu tutamsoma Nehemia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kizuri sana ambacho kitaweza kusaidia, kwa sababu watu wengi huwa hawajui pindi mkono wa Mungu unapokuwa juu yake kwa ajili ya kufanya jambo, kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake. Mkono wa Mungu ukiwa juu yangu nitatetemeka, kwa sababu kwenye ibada wakati wa maombezi alianguka, kwa anajua mkono wa Mungu ukiwa juu yangu labda nitaanguka. Sio wakati wote inakuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani ya moyo wa Nehemia, na katika hiyo nchi aliyokuwa Nehemia, ni yeye peke yake ndo alikuwa na hilo jambo moyoni mwake. Na jambo ambalo alikuwa nalo Nehemia ilikuwa ni kujenga ukuta wa mji wa Yerusalemu. Huo mji ulikuwa umepigana vita, umechomwa, umeharibiwa, alafu maisha yakawa yanaendelea jinsi yalivyo, na hakuna mtu yote anayeshtuka kwa ajili ya kujenga. Lakini kila wakati Nehemia alipokuwa anajitahidi kuwa kama wenzake, alikuwa hawezi. Kila akijitahidi kuwa comfortable, alikuwa hawezi. Siku zote Mungu akikupa kitu, akiweka kitu ndani yako, kitu cha kwanza kitakachokuwa kinatokea popote ambapo utaona kitu cha namna hiyo hakiendi sawa, ndani yako utakuwa uncomfortable. Siku zozote Mungu akiweka kitu kwako, ni rahisi sana ukienda sehemu ukaona weakness kubwa na ukashangaa kwa nini hao hawaoni hilo kama ni tatizo. Zamani nilikuwa nikienda sehemu nikakuta mtu anafundisha, nasikiliza, lakini mpaka anamaliza kufundisha nakuwa naona ndani yangu, mbona kuna sehemu hajafika.
Mpaka baadaye nikaanza kujisikia vibaya, nikasema au nina kiburi cha kiroho. Lakini ndani yangu nikaja kugundua kwamba kuna sababu, kuna ofisi ya ualimu pia ndani yangu. Kwa kila ninaposikia mtu akifundisha kuna sehemu naona anatakiwa kwenda. Hakuna kipindi nilipataga shida kama wiki za kwanza baada ya kumuoa mke wangu. Ona unavyotaka kusikia sasa. Utafikiri mengine yote nilikuwa nasema hayakuwa muhimu. Kwa sababu nilikuwa nimezoea kuishi, ninaweza nikavua kiatu kimoja mlangoni, mlango wa kuingilia, alafu kiatu kingine nikavua mlango wa chumbani, alafu socks nikavua moja kitandani, nyingine sijui hata nimeivulia wapi, na kesho naamka natafuta navaa naondoka. It was a normal life. Nikaoa. Ukivua kiatu kikaa hichi kingine kikikaa hivi, anakuja na viweka sawa, vikae vyote vimeangalia pande moja. It was not easy. Kila kitu anataka kikae kwenye nafasi yake kwa wakati wake. Ni kwa sababu ndani yake alikuwa na hicho kitu. Ndio maana akienda sehemu rahisi sana kuona weakness kwenye hilo eneo, kama ni rangi, kama ni mapambo, chochote, rahisi sana kugundua weakness. Lakini mimi wala, it was okay. Mungu akiweka kitu ndani yako, kitu cha kwanza utaanza kuona kutokutosheleka pindi unapoona hicho kitu kinafanyika. Ilifikia kuna wakati nilikuwa nateseka nikisikia habari ya msiba wa mtu aliyo karibu yangu, nateseka sio kwa sababu yule mtu kafa. Nasema kwa nini sikupata habari? Kwa nini sikuweza kujua kwamba huyu mtu anafariki? Lakini kwa mtu mwingine akisikia habari ya msiba, anasikia uchungu, kwa nini huyo mtu kaondoka? Kwangu mimi ilikuwa inanitesa kwa sababu kulikuwa kuna prophetic humo ndani. Ndani yangu nikasema inawezekanaje huyu mtu afariki alafu sijajua chochote, sikuweza kuhisi chochote mpaka ili tukio likatokea. Sasa Nehemia, mji wa Yerusalemu unaharibika, unachomwa moto, kuta zinaangushwa. Alafu katika nchi hakuna mtu yoyote anayeona kuwa hilo ni tatizo. Maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa baada ya kujitahidi sana kwa muda mrefu, kuvumilia ikashindikanika, hichi hapa kikatokea. Nisomee Nehemia mlango wa 2 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kabla hujasoma. Kwa hiyo Nehemia akiwa kwa mfalme akawa anajitahidi sana kupretend ili awe kama wengine. Anajitahidi kutokuonyesha chochote kwamba naye yuko okay kama wengine wanavyokuwa okay. Alafu ona kilichotokea. Nisomee hiyo mistari.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 5. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa karibu na mfalme, mfalme akaanza kuona kuna kitu kisichokuwa kwa kawaida kwa Nehemia.
Akimwangalia Nehemia haoni anaumwa, akimwangalia Nehemia haoni kama kuna sehemu kamkwaza. Lakini kuna namna haioni furaha ya Nehemia ambayo alikuwa amezoea kuiona. Mfalme ikabidi amuulize, Nehemia, una shida gani? Kuna tatizo gani ambalo linakusumbua? Nehemia akajitahidi kuzuga pale, ikashindikanika. Alafu baadaye akasema, akamwambia mfalme, kuna jambo moja linanitesa sana. Kila nikifikiria kwa habari ya mji wa Yerusalemu, moyo wangu unakosa amani. Lakini pia ni mji ambao kuna makaburi ya baba zetu, na huo mji umeharibiwa, na huo mji umebomolewa kuta zake. Lakini mimi kama Nehemia sina ujasiri wa kwenda, ni lazima nipate kibali kutoka kwako. Lakini kila nikijitahidi niwe kimya, kuna namna huku ndani ninashindwa kuvumilia. Ukitaka ujue Mungu alichokiweka ndani yako, angalia vitu ambavyo vinakutesa. Ukiona kuna mambo yanatokea na hayakupi shida, jua hicho kitu wala hakiko ndani yako. Lakini ukienda sehemu, hata kama Mungu kaweka kwako labda issue ya kuwa na restaurant kubwa ndani ya nchi, ukienda kwenye restaurant nyingine, kuanzia unavyopokolewa, kuanzia ile mtu anavyokupokea, unaanza kuona weakness ya customer care. Wakikuletea kile chakula, unaanza kudetect weakness zilizoko kwenye kile chakula. Wakikuletea bili, unaanza kuona weakness iliyoko kwenye cost za kile chakula. Mpaka unaondoka, unaweza ukawa umegundua matatizo 10, 15 ambayo akija John Sembatwa anakula na haoni hata moja. Kwa hiyo ukiona kuna vitu havikufanyi uwe comfortable, jua kuna nafasi ya kitu cha kimungu kwenye hilo eneo. Ndani yake Nehemia, Mungu alimuandaa kwa ajili ya kujenga ukuta. Na kwa sababu hakuna awaye yeyote anayejenga ukuta, Mungu aliendelea kuweka huo mzigo ndani yake. Akamwambia mfalme, najua siwezi kwenda mwenyewe, ni mpaka unipe kibali. Na ombi langu, naomba unipe watu wanipeleke mpaka Yuda. Wakinifikisha Yuda waniache, mimi mpekee nitaenda huko ninakotakiwa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ndani yako kama haunajiona uko comfortable kwenye hali ya uchumi ulionayo, hata siku moja hauwezi kusogea hatua zaidi ya hiyo. Kama ndani yako hauna picha ya kwamba kuna siku na mimi nitakuwa tajiri, na kuna namna ambavyo unawaona matajiri wanavyoishi na namna ambavyo hawampendezi Mungu, na namna ambavyo unatamani wewe uwe tajiri na unayempendeza Mungu, kuwa na uhakika hiyo ndo level ambayo utakaa maisha yako yote. Wale watu ambao wameandaliwa kukaa kwenye hizo nafasi, ndani yao huwaga wanapata shida, ndani yao kuna chemka, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Sasa nataka tuone nini kilitokea kwa Nehemia baada ya kuzungumza na mfalme na nini ambayo hatua alizozichukua Nehemia. Nisomee mstari ule wa 17, utanisomea mpaka 20 taratibu.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki, wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nehemia kupewa kibali cha kujenga mji, kumbuka hayo maono alikuwa nayo yeye mwenyewe, hiyo shauku alikuwa nayo yeye mwenyewe, lakini Nehemia peke yake hawezi kujenga ukuta wa mji mzima wa Yerusalemu. Ukisoma mstari wa 17, Biblia inasema kisha nikawaambia. Manake baada ya Nehemia kupewa kibali na mfalme, bado Nehemia hakwenda moja kwa moja kujenga. Alitafuta watu akakaa nao. Ndio maana mstari anasema kisha nikawaambia. Maono ambayo Mungu anayaweka ndani ya mtu, hayo maono huwaga hayawi ya kwako peke yako. Ndani ya maono ambayo Mungu amekupa huwa kuna package ya watu. Chochote ambacho Mungu amekupa kukifanya kwa ukubwa, Mungu huwa anaweka watu ndani ya hayo maono. Ndio maana Nehemia akasema kisha nikawaambia. Maana baada ya kutoka kwa mfalme akakutana na kundi la watu, akaanza kuwaelezea maono aliyonayo. Ukitaka uharibu kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, ni kuambatana na watu wasioelewa na wasioamini maono ambayo Mungu amekupa. Kwa Nehemia anachukua muda na kuanza kuexplain. Anasema kisha nikawaambia, maana hali ni dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa, na malango yake yalivyoteketezwa na moto. Haya, na tujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Baada ya kuongea na watu kuwaelezea hali iliyokuwepo, alafu anasema na tujenge. Anapoambia na tujenge, ameshawaingiza hao watu kwenye hiyo project. Haoni aseme na nijenge. Kashare na watu maono aliyokuwa nayo na timu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo timu inaelewa sasa kitu ambacho Nehemia anatakiwa kufanya, lakini sio tu kuelewa, anaanza kuwashughulisha. Wanaanza kuwa sehemu ya hayo maono. Lakini hakuishia hapo, na hapa ndipo napotaka tupaone sana. Anasema na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu Ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Akawaelezea maono yote. Alipoelezea maono hakuishia hapo. Akaanza kuwaelezea namna mkono wa Mungu ulivyokuwa juu yake na namna huo mkono wa Mungu ulivyokuwa mwema kwenye maisha yake. Manake pamoja na kwamba ninashare na nyinyi haya maono, lakini mimi Nehemia nina kitu cha tofauti. Sifanyi tu kwa sababu ninatamani kujenga, ila kuna mkono wa Mungu ambao huo mkono uko pamoja na mimi. Na kwenye historia yangu wakati wote huo mkono wa Mungu ukiwa juu yangu, hakunaga kitu ninafanya na hicho kitu kikafeli. Ukiwa kama mmoja kati ya wale ambao wako na Nehemia, unaanza kuwa na assurance kwa Nehemia. Ukiona mbeba maono hayaamini maono yake, usiingie kwenye hayo maono. Kama wewe mwenyewe mbeba maono hujui unakoenda, unataka kutupeleka wapi? Kama mbeba maono hana picha halisi ya huko anakoenda, kuna uwezekano mkubwa hiyo njia mnaopita isiwafikishe kwenye hiyo hatima. Nehemia anajua anachotakiwa kukifanya, lakini sio tu kujua anachotakiwa kukifanya, ila pia ana assurance kwamba kuna mkono wa Mungu ambao huwa unafanya kazi pamoja na mimi. Manake nini? Manake anamwambia sikilizeni, mtakapokubaliana kufanya kazi na mimi, huo mkono wa Mungu ambao unakuwa juu yangu utakuwa juu yenu pia. Manake hili tunaloenda kulifanya nalo litaenda kufanikiwa. Swali la kujiuliza, ukisoma mlango wa kwanza hauoni sehemu yoyote Mungu akimwashua kwa habari ya huo mkono. Alijuaje huo mkono wa Mungu uko pamoja naye? Nehemia alijuaje huo mkono wa Mungu uko pamoja naye? Ukisoma hauoni sehemu yoyote ameona maono. Nehemia alijua kwamba kuna mkono wa Mungu uko juu yangu kwa sababu moja. Kwa sababu kitu ninachokiona mimi hakuna mwananchi yoyote kwenye ile nchi anayekiona. Lakini pia hichi kitu nimejitahidi sana kukituliza, lakini hakituliziki. Nimejitahidi sana kuwa kama wao, lakini haiwezekaniki. Miaka imeenda, lakini kila nikijaribu ku relax na kuiacha Yerusalemu iwe jinsi ilivyo, hiyo kitu haiwezekaniki. Nehemia alipokaa akatafakari, akajua kwamba no, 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 no. Hili jambo sio tu kwamba limeletwa na Mungu, lakini kuna mkono wa Mungu ambao umeliatamia hili jambo ili lisiondoke ndani yangu. Ndio maana kuwa makini sana pindi unapokuwa na wazo ndani yako, linakaa miaka 6, linakaa miaka 7, linapiga kelele, unajaribu kufanya vitu vingine vyote, alafu bado lile wazo liko pale, linakuvuta pale pale. Manake kwenye hilo wazo juu yake kuna mkono wa Mungu. As long as haulifanyi, litazidi kukunyima raha. Ndio maana kuna watu wako kazini wameajiriwa, lakini ndani yao wakiangalia kuna kitu ambacho wakikifanya wanapata furaha kuliko hiyo kazi waliopo sasa hivi. Laiti usingekuwa ule mshahara, wangeacha hiyo kazi. Ndio maana kila ikifika mwisho wa mwezi anaipenda kazi, lakini ikifika tarehe 10 haipendi kazi. Mtu anayefanya kazi ambao anaipenda anaweza akasahau hata tarehe za kupokea mshahara.
Nilikuwa ninasoma kwa habari ya tajiri mmoja na ni mtaalamu IT. Alikuwa anafanya kazi mpaka anakuja kukumbushwa kwamba huu ni wakati wa chakula. Akila anarudi kufanya kazi, alikuwa na ofisi nyumbani, mpaka mke wake anakuja kumwambia huu ni wakati wa kulala. Jiulize wewe, ukiingia kazini saa 2 unakumbuka saa 7 mchana. Na hiyo saa 2 ushaweka order ya lunch saa 2 asubuhi. Ikifika saa 7 unaisubiria saa 9 isivyokuwa kawaida. Ikifika Ijumaa status zimebadilika zote. Ikifika Jumapili unalalamika namna weekend ilivyo fupi. Hizo ni dalili kuhusiana na kazi yako. Kuna siku moja mtu mmoja alituuliza, akaniuliza, hivi nyinyi hamchoki? Akatuuliza sisi, hivi nyinyi hamchoki? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, nimekuja hapa mimi kuingia ofisini kwako, nimekuja hapa saa 1 asubuhi, nimekuja kuingia saa 1 jioni, sijakuona hata ukitoka nje ya mlango wa ofisi. Lakini mimi nikiwa mule ofisini, jini mahaba akipanda akisema siachii, nikamwambia achia, ndani yangu ninafurahi. Hivyo ndio nilivyoumbwa. Wengine wananionea huruma. Ukija ofisini kwangu utakuta ukifungua vile vidro utakuta kuna mabeseni yamejaa mchanga. Kwa sababu wakati tunaombea wengine wanatapika, tunatoa mchanga tapika na tunaombea toa vyote. Ukikaa nje unaweza kusema hivi huyo mtu huko harufu ikoje ndani? Lakini kule ndani hata sisikia harufu. Ninafanya ninacho kipenda na ndiko kwenye sehemu yangu. Kwa hiyo hata nikija Jumatatu mpaka Jumapili wala kwangu haina shida, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu na mkono wa Mungu uko na hiyo neema iko kuniwezesha kukifanya hicho ninachokifanya. Nehemia akawaambia, sikilizeni, mimi nina jambo moja ninalolifahamu kwenye hichi cha kujenga huu ukuta. Sio tu ninapenda, sio tu nina hilo wazo, lakini kuna kitu msichokiona. Kuna mkono wa Mungu ambao uko juu yangu, na huo mkono ndio utakaotusaidia sisi kufanikisha hili. Na ninapenda Biblia. Biblia inasema walipoanza tu kujenga. Nisomee mstari kina Sanballat hapa. Walipoanza tu kujenga, kuna kitu kikatokea.
Mstari wa 19. Lakini waliposikia Sanballat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme?
Waliposikia, Biblia inasema kina Sanballat na wenzake waliposikia kwamba ule ukuta unajengwa, kitu cha kwanza ambacho kilifanyika, waliwacheka sana. Lakini hawakuishia kuwacheka, wakafanya jambo la pili, wakawadharau sana. Nisikilize, kwenye hatua yoyote ya kufanya kitu ambacho Mungu amekuitia kukifanya, hizi hatua lazima utazipitia. Kuna watu ambao watainua vicheko juu yako, na kwa sababu kuna watu wengine hawapendi kuchekwa, wanaacha ile project. Lakini wakikucheka wakaona unaendelea, wanatengeneza dharau.
Chochote unachokifanya mwanzoni huwa hakileti maana, na ni wewe pekee ambaye unatakiwa kuona umaana wa hicho unachokifanya. Kama wewe hautaona umaana wa unachokifanya, hakuna mtu yeyote anayeweza kuona huo maana. Kitu ambacho Nehemia alikifanya, alijitahidi kufunga masikio yake. Hakupoteza muda kushindana nao, hakupoteza muda kuprove kwao, wala hakuona sehemu anaenda kumwambia Sanballat, Sanballat usinicheke kwa sababu nina mkono wa Bwana. No, aliyewaelezea kwa habari ya mkono wa Bwana ni wale watu aliokuwa pamoja nao. Nisikilize, sio kila mmoja anatakiwa kujua siri ya mafanikio yako. Wengine wanatakiwa kujua matokeo ya mafanikio yako. Ndio maana unatakiwa kuendelea kufocus, kufanya unachokiamini, kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya. Wakati huo huo watainuka watu ambao watakuona umechanganyikiwa, lakini watakuona watu ambao watakwambia umepotea. Siku moja nilikuwa nasafiri nikiwa Nairobi, tunasubiri kuunganisha ndege kwenda sehemu nyingine. Nikawa nimekaa na baba mmoja. Sasa wakati tunaongea akaniuliza wewe ni nani? Nikamuelezea mimi mtumishi na nini. Akasema oh. Akasema unajua kazi ya utumishi inadharaulika sana. Nikamwambia it's true. Nikamwambia unafanya nini? Akaniambia mimi bwana ninatengeneza pipi. Kashtuka, nikasema utumishi na pipi kipi kinadharaulika ndani yangu? Akaniambia utumishi haikuwa kazi rahisi sana. Unajua nilipoacha kazi ikatokea tour ya kwenda China, nikajifunza, nikaona namna ambavyo wanatengeneza pipi, nikaja nikaanza kutengeneza pipi, nilikuwa nafanya nao kazi. Wakaniuliza umeacha unafanya nini siku hizi? Nikamwambia sasa hivi ninatengeneza pipi. Nilichekwa sana. Lakini akaniambia mtumishi, lakini ona matokeo ya hizo pipi. Akachukulia tablet akanifungulia. Jamaa anaishi kwenye hekalu, sio nyumba. Sema hekalu. Unaweza ukatoka getini mpaka kufika kwenye mlango wake umechoka. Very successful. Akaniambia lakini hakuna wakati mgumu niliopitia kama wakati ninaanza. Akaniambia na unajua nini? Yule HR wa kwenye kampuni yetu nilimwambia Mungu kwamba, afu jamaa Mwislamu, akasema nilimwambia Mungu siku nikifanikiwa ninataka nimwajiri HR wetu kwa gharama yoyote ile. Kwa jamaa akafanikiwa sana. Alafu siku moja akamtafuta akamwambia bwana kuna nafasi ya kazi. Akamwambia tuma CV zako. Hakujua nani ni owner. Akamwambia tuma CV zako na kila kitu. Mshahara mara mbili, alikuwepo kule. Kwa HR akachanganyikiwa, mshahara 2 times. Akatuma kila kitu, akamfanyia interview, akamaliza. Akamwambia sasa nahitaji kuonana na owner. Akaingia akamkuta mheshimiwa muuza pipi amekaa. Hakuna kitu kizuri kama kuamini kile ambacho kiko ndani yako na mkono wa Mungu ulioko juu yako. Biblia inasema akaanza kujenga ule mji, na wakati anajenga ule mji kina Sanballat wakaendelea kucheka. Na ni kawaida, soma Biblia yako, angalia kipindi cha Nuhu wakati anajenga ile safina. Alijenga mpaka safina ikaisha, ikabidi asubiri siku 7. Wakati amesubiri siku 7 yuko mule ndani, walikuwa wanamuona chizi, kachanganyikiwa. Kamuulize Musa Alipowafuata wana wa Israeli anawaambia mnatakiwa kutoka utumwani, na Mungu kanihakikishia kwamba nyinyi mnatoka. Wale wazee walipomsikiliza wakahisi kama amechanganyikiwa. Kuna gharama kubwa sana ya kuanzisha kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya watu. Na hii ndiyo sababu watu wengi wanakufa na maono walionayo. Tukisema hapa tumuinue kila mmoja atueleze maono alionayo, unaweza ukawa surprise. Lakini inawezekana katika 100 ni watu watano tu wanaofanikiwa kufanya kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yao. Na mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, hakuna kitu kigumu kama hicho, kwa sababu ndani yako utasikia mawazo, ndani yako utasikia msukumo, lakini hautaweza kumuona malaika akizungumza na wewe. Na watu wengi wamekuwa wakitafuta sana ile supernatural mpaka waone mtetemeko. Mtu anaomba, wazo limekuja ndani yake na anasikia msukumo, anamwambia Baba, mimi siendi kama hutanionyesha sign. Mungu anaongeza mzigo wa kufanya hicho kitu ndani. Akisema, Mungu mimi siwezi kwenda kwa sababu mpaka nione sign. Kumbe kuna sign kichwani kwake anayo ambayo Mungu haitaki. Mungu anazidi kuweka ule mzigo. Kumbe ule mzigo ndani yake, huo ni mkono wa Mungu unaotakiwa kumfikisha sehemu anayotakiwa kufika. Nehemia akajenga ukuta. Biblia inasema wakafanya ile kazi mpaka ule mji ukakamilika. Lakini alikuwa na watu ambao wao wanaamini maono yake, lakini sio kuamini maono yake, alikuwa na uhakika kwamba yupo na Mungu. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Kuna wakati Mungu anaweka kitu kwako, na Mungu akiweka hicho kitu kwako, anachokihitaji kutoka kwako ni utii na hatua, ili yeye aingie, ili yeye awe active kwenye hicho kitu, anahitaji hatua ya kwanza. Na wakati mwingine unaweza ukachukua hatua na mkono wa Mungu ukawa juu yako, ila usijifunue. Ndio maana inaweza ikafika sehemu ukadoubt kama bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kujiuliza kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe sio dhambi, ni uhalisia. Kwa sababu kuna kawaida Mungu huwa anakaa kimya, lakini pamoja na kwamba anakuwa amekaa kimya, uwepo wake unakuwa pamoja na wewe. Nikupe mfano utaelewa vizuri. Tuna watu kwenye Biblia wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Ilitolewa amri na mfalme Nebukadneza kwamba ni lazima waisujudie sanamu, na yoyote ambaye hatasujudia sanamu atauawa. Hawa jamaa Shadrach, Meshach na Abednego walijiapiza, wakasema kamwe hawatakuwa tayari kuisujudu miungu mingine. Na mfalme akapewa taarifa yao, akatuma maaskari wakaenda kuwakamata. Wakaambiwa, kama hamtasujudu mtakufa, tutawaua. Wakajibu wakasema, Hata kama Mungu atatuokoa ama kama Mungu hatatuokoa, ila sisi hatutasujudu hiyo sanamu. I like that sentence. Kama Mungu atatuokoa ama kama hatatuokoa, ila ndani yetu tunajua tunalolifanya ni sahihi. Whether tunamuona Mungu kwenye hili au hatutamuona Mungu kwenye hili, ila maamuzi yetu yako sahihi juu ya kile tunachokifanya. Nebukadneza akasema, sinajuaga hizo imani zenu. Wait. Akamwambia maaskari wake, kwenye hilo shimo la moto ambalo tunatupiaga hao watu, ninataka huo moto muukoleze mara 7 zaidi. Sio ulivyokuwa mwanzo, ukolezeni mara 7 zaidi. Tamko linatolewa, Shadrach, Meshach na Abednego wamekaa wanaangalia. Moto ukachochewa mara 7 zaidi. Mimi nakwambia miongoni mwetu kuna watu wangesema, Bwana, kwani nikiabudu si ninaweza nikaomba rehema baadaye? Ila Mungu anasamehe. Na Mungu anasamehe na kusahau. Lakini Biblia inasema hao jamaa wakasimama boldly, wakasema no, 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 chochea. Wakachochea mara 7 zaidi. Alafu Nebukadneza akawaambia wale maaskari, kamateni, tupieni. Nilikuwa nafikiria kama ningekuwa mimi, yamkini wakati wanakuja kutukamata something could happen. Yamkini wangetugusa wangeanguka. Lakini wakawafata wakawakamata, nothing happened. Labda wakati wanaenda kufunua lile shimo la moto, yamkini wakati wanafunua ule mfuniko hautafunuka. Wakafika maaskari wakafunua. Na Biblia inasema kwa sababu moto ulikolezwa mara 7 zaidi, ulivyofunuliwa ule moto, kitu cha kwanza ule moto ukawaua wale maaskari waliokuwa wamewashikilia. Manake inaanza kuonyesha uhalisia Shadrach, Meshach na Abednego kwamba ise huu moto unaua. Bado hamjadumbukia. Huo moto unaua. Lakini walipouawa wale maaskari, kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamefungwa, wakaangukia katikati ya shimo la moto wakiwa wamefungwa zile kamba. Swali ambalo nataka ujiulize, wakati huo wote unatokea, hawa watu hawakuwa na mkono wa Mungu? Mungu hakuwepo? Ndio maana kuna situation inakuchukua na Mungu yuko kimya, na ulitamani sana kwenye hilo eneo ndo waongee. Ni kwa sababu ukiangalia wewe kwenye hilo eneo ndo unaona hapa ndio penyewe, lakini kumbe Mungu kuna sehemu anayoitaka nzuri zaidi. Kitu cha kwanza alikuwa anataka kuwathibitishia mfalme kwamba huo moto ambao mmeukooza ni kweli una uwezo wa kuua. Biblia inasema wakaanguka kwenye lile shimo. Walipoanguka kwenye lile shimo, ghafla wakashangaa zile kamba ambazo ziliwafunga kwenye mikono na miguu zimekatika. Kuna kitu nataka uone. Biblia inasema mfalme akainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akaenda kuchungulia kwenye lile shimo. Swali la kujiuliza, mbona wale maaskari walipofunua tule moto walikufa, na mbona mfalme anaangalia na mfalme hafi? Maaskari walipofunua tu lile shimo, hapo hapo wakafa wote. Wakina Shadrach, Meshach wakadumbukia ndani. Lakini mfalme akaona, mbona nataka kujua kilichoko ndani. Biblia inasema sio tu akafungua, Biblia inasema akachungulia kule ndani, na ule moto haujamuua mfalme. Unapata ujasiri wapi wa kumwombea adui yako afe? Unapata ujasiri wapi wa kumwombea adui yako afe? Unafunga na kuomba.
Wakati Mungu alikuwemo pale, mfalme ndo aliyekuwa anawaua, na mfalme Mungu hakuruhusu ule moto uwaue. Manake mfalme alikuwa na kinga ya kimungu, though ni adui wa kina Shadrach. Biblia inasema alipochungulia mule ndani, mfalme akaangalia, akauliza mawaziri wake, hivi si tuliwatupa watatu ndani? Mbona mimi nikiangalia kwenye hili shimo ninawaona wako wanne, lakini huyo wanne ni tofauti, nikimwangalia ninamwona ni sawa na mwana wa miungu. Manake yuko tofauti na wale watatu. Nisikilize, kwenye shimo Shadrach, Meshach na Abednego hawakuona yule mtu wa nne ndani ya lile shimo. Ukisoma kwa haraka haraka unafikiri kwamba waliona. Biblia inasema aliyeona ndani ya shimo, kilichoko ndani ya lile shimo la moto, alikuwa ni mfalme. Mtenda dhambi ndo aliyeona kwanza. Akaona kuna malaika yumo mule ndani kwenye moto. Alafu Biblia inasema akawaangalia, akaona wale jamaa wanatembea tu kule ndani, lakini hawaungui. Kuna wakati Mungu anaruhusu maadui zako wasife ili waone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ni hatari sana ukataka adui aondoke, kwa sababu Mungu ana ka system na kapenda cha kuadabisha wale watu ambao wako kinyume na yeye, lakini ana njia yake yeye, sio njia yako wewe. Biblia inasema walipokuwa akiangalia akaona kuna mtu wa nne. Kuna mtu wa nne. Ukiwauliza kina Shadrach, Meshach na Abednego, ukiwauliza huko ndani ya shimo mlikuwa wangapi, watakwambia tulikuwa wangapi. Nisikilize. Kuna wakati unapitia kwenye changamoto ngumu sana, alafu we mwenyewe unajiona umekwisha, we mwenyewe unajiona umekufa, alafu adui zako wakikuangalia wanakuona sasa hivi unang'aa, wakati sasa hivi ndio upaki poda. I'm telling you, hujawahi kujiuliza kuna kipindi ambacho unakuwa huna hela, alafu watu ndio wanakuja kukukopa pesa? Manake hao watu wakikuangalia kuna kitu cha tofauti wanachokiona na wewe haukioni. Hata kama haukioni haimaanishi hakipo. Pamoja na kwamba Shadrach na Meshach na Abednego hawamuoni huyu malaika, lakini yule malaika is present. Yule malaika alikuwa anafanya kazi, yeye ndo alikata zile kamba, yeye ndo aliwafungua mule ndani, yeye ndo aliyewakinga wasiungue na moto. Lakini ukiwauliza hawaoni. Ndio maana ukijiangalia, kuna situation ukiziangalia unajiona kabisa kwenye hii situation mimi nakufa. Ukijiangalia unaona kwenye hii situation mimi sijui watu wananionaje, lakini ngoja nikwambie, watu wakikuangalia wanakutamani. Ndio maana wakati mwingine jifunze kufunga domo lako, kuwaelezea watu ugumu unaopitia, kwa sababu Mungu anachoonyesha sio ugumu, Mungu anaonyesha utukufu alionao. Unapoanza kuzungumza magumu yako, manake unabatilisha picha ya Mungu anayoiachia juu yao. Wanaanza kushangaa. Ukiona mtu anakuambia wewe tajiri, kubali. Manake haiwezekaniki wakakuona maskini wakakuita tajiri. It is impossible. Kuna picha ambayo wanaiona, hata kama huioni, accept it. Wakakaa ndani ya lile shimo. Alafu mfalme akasema hichi kitu ni cha ajabu sana, kwa sababu nikiwaangalia kuna kitu cha tofauti naona. Naomba hawa watu watolewe. Biblia inasema wakatolewa Shadrach, Meshach na Abednego. Cha ajabu, nilishangaa sana. Biblia inasema hawakuwa hata na harufu ya moshi. Nimewahi kusikia perfume ambayo inaleta harufu, lakini sijawahi kusikia perfume inayoua harufu. Kule ndani ule moshi, kwa sababu walikuwepo, kuungua ni jambo moja, hawakuungua, lakini hata harufu ya moshi hawajatoka nayo.
Akaangalia akasema, hata nguo zao hazina masisi. Biblia inasema akaita mawaziri, akawaambia, sikilizeni, Mungu wa namna hii sijawahi kumwona. Kuanzia leo ninawapa ukuu kwenye hili wilaya, kwenye hili eneo wanalotakiwa kuwepo. Jiulize, wakati wanatupwa wangeweza kukimbia? Wewe pata picha anayetupiwa humo ndani ni Francis, wangemkamatia wapi? Dokta wangemkamatia wapi? Ndio maana kuna shimo ambalo yamkini umo humo ndani, lakini jiulize, kwa nini haufi? Mbona kuna wengine walipita kwenye situation kama yako wakapanda pressure wakafa, lakini mbona wewe haufi? Manake kumbe kuna wanne ambaye haumuoni, lakini yupo na adui zako wanamuona na wanamjua. Hivi unajua adui zako wanakufuatilia kuliko wewe unavyojifuatilia. Nataka uchukue hiyo. Adui zako watesi wanakufuatilia kuliko wewe unavyojifuatilia. Kuna vitu huvijui, wao wanavijua. Wanamonita kimya kimya, na Mungu hawaui. Hawaui. Anawaacha tu wachukue namba yako wasave waone status. Waache waone. Mungu anajua. Wengine watakufa na pressure zao. Sio kila anayekuwa kinyume na wewe lazima wawe na wewe. Yuda hakuuliwa, Yuda alijiua, yalimzidia. Alimsaliti Yesu, Yesu kimya. Kamuua kimya. Anaendelea na mishemishe zake. Ikafika sehemu Yuda akaona, I can't handle it anymore. Hakuna silaha kubwa kama ukimya. Hakuna silaha kubwa kama ukimya. Hasa ukiona kuna sehemu ambayo unakuwa pressurized kusema sana, jua ukikaa kimya unashinda kwa kishindo. Wakatoka mule ndani, alafu mfalme akatoa kiapo akasema, kuanzia leo yoyote atakayeenda kinyume na Mungu wao akatwe vipande vipande. Walikuwa na mkono wa Mungu, lakini walikuwa hawa experience. Sio kila wakati uwepo wa Mungu ukiwa juu yako utajua. Kuna wakati mwingine haujui, lakini upo. Ngoja nikupe mfano huu wa mwisho. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, walipoondoka mikononi mwa Farao, wakiwa njiani kuelekea Kanaani, ghafla Farao akaanza kuwafuata. Na wakati Farao anawafuata, kuna kitu Mungu alifanya. Usiku Mungu alikuwa anatumia nguzo ya moto. Kuna moto ulikuwa unakaa mbele yao, na huo moto unatangulia, afu wao wanaufuata huo moto. Maanake huo moto ulikuwa unawaongoza njia. Kwa ule moto, alafu anafuata Musa, alafu anafuata wana wa Israeli. Lakini mchana ilikuwa inabadilika, haui moto, linakuwa wingu. Kwa linawafunika, pamoja na kwamba linawaongoza, lakini linawafunika kwenye jua kali. Biblia inasema ghafla jeshi la Farao likaanza kuwafuatilia. Jeshi la Farao lilipoanza kuwafuatilia, Mungu ghafla akabadilisha strategies. Ule moto na lile wingu walilokuwa wanaliona mbele yao, ghafla likaondoka mbele yao, alafu likaenda nyuma yao. Swali la kujiuliza, wana pressure, kuna jeshi linakuja nyuma. Walikuwa na moyo kwa sababu wanamuona Mungu mbele yao, wanaona wingu na moto wanaona mbele yao, lakini ghafla hawaoni tena mbele. Sikiliza, ukiwa unakimbizwa ugeuki nyuma. Kama unafikiri mtania, kamuulize Kibaka.
Manake walichokuwa wanaangalia ni mbele, ukigeuka nyuma unachelewa kukimbia. Kama unafikiri nakutania, nenda kaangalie wakimbiaji riadha wanaopeana vijiti. Wanashindana, wale waga wageuki nyuma. Anakimbia, ikifika sehemu anatoka kumpa mtu kijiti, ananyosha tu mkono. Ukigeuka nyuma unapoteza mwendo. Kwa wale walikuwa wana focus kuangalia mbele, alafu ghafla wakashangaa lililokuwa linawapa tumaini, yule Mungu aliyokuwa anakuwa mbele yao hayupo tena, hawaoni tena. Alafu wana taarifa kwamba Farao anakuja na jeshi lake. Manake wakijiangalia wanaona ule mkono wa Mungu uliokuwa unaenda pamoja nao haupo tena, haupo pamoja nao tena. Biblia inasema lile wingu likarudi nyuma, alafu likakaa katikati ya wao na jeshi la Farao. Manake walipoishia wingu likaanzia hapo. Alafu lilipokaa hapo, Biblia inasema lile wingu likasababisha giza. Kuanzia mtu wa mwisho wa wana wa Israeli kuja nyuma kukawa kuna giza. Kuanzia mtu wa kwanza wa mwisho wa mwana wa Israeli kwenda mbele kuna mwanga. Lile wingu limefunika. Kwa hiyo jeshi la Wamisri halioni kinachoendelea mbele. Kwa maana yake nini? Maana yake ile spidi waliokuwa nayo ikabidi itulie, ikabidi wasimame. Ninapenda kwa sababu wakati mwingine mkono wa Mungu hautusaidii tu sisi kuendelea, ila pia unawachelewesha watesi wetu. Ndio maana ukianza kupambana na mtu mwenye mkono wa Mungu, automatically vitu vyako vinaanza kuharibika. Ndio maana ukiona umuelewe mtu mwenye neema ya Mungu au umuelewe mtu mwenye grace ya Mungu, kaa kimya. Biblia inasema lile wingu likaja likakaa nyuma yao. Unaelewa maana yake nini? Maana yake baada ya lile wingu kukaa ndani yao nyuma yao, mbele wana wa Israeli kuna bahari na hakuna namna, wanapita. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako, fungua hayo maji. Tukio hilo la kunyosha mkono, hau yale maji yanavyopasuka, jeshi la Wafilisti hawakuona nini kimetokea, kwa sababu kulikuwa kuna giza. Ndio maana wakati mwingine Mungu anawaficha watesi wako namna ambavyo amekutumia wewe kufanikiwa. Kwa lazima ujifunze kukaa kimya. Sio kila mmoja unamuelezea njia ulizopita ukafanikiwa. Hawakumuona Musa akinyosha fimbo. Kwa nini? Kulikuwa kuna giza tayari limewaziba. Nikisomaga hivi naambia Mungu, I really miss my enemy. Kuna vitu sivioni kwenye maisha, kuna karaha sikapati kwa sababu they are not there. Inua watu watakao nisema vibaya. Raise them. Inua. Inua watu watakao nitamkia vibaya, kwa sababu kwa namna ambavyo wanazidi kuinuka, kuna namna ambavyo Mungu anazidi kunithibitisha. Na namna Mungu anavyozidi kunithibitisha, oh, hiyo ni kwa ufahari wangu mwenyewe. Biblia inasema lile wingu likakaa nyuma yao, kote kukawa giza. Alafu walipofungua bahari, bahari ikafunguka, lile giza likaondoka. Wakasema, aha, kama wanapita kwenye ile bahari na sisi tunapita. Hawajui ufunuo uliomsaidia kapita. Usiogope kuona watu wanakuiga unachokifanya, waache waige. As long as hawajui key, waache waige, waache. Waache. Waache wafanye unachokifanya, kwa sababu wewe hujakitoa kwako. Musa lile tukio alipewa na Mungu, kuna instruction alipewa, alikuwa na keys. Giza limeondoka. Hey, si wale wanapita kwenye bahari, twendeni. Wana Israeli wanapita kwenye bahari, wanashangaa, bahari imefunguka. Hakuna kipindi ambacho nilitamani ningeona kama kipindi hicho. Bahari inakuwa juu, maanake huku kunakuwa kama kuna kioo, huku kuna kioo. Maanake unapata picha, unasafiri, unafanya utalii wa ndani, unaangalia nyangumi wanavyofanya kazi. Safari ambayo pamoja na kwamba unapita kwenye hiyo safari, lakini kuna enjoyment. Nakwambia ombea sana maadui zako waje. Bila jeshi kuwafuata hicho kitu kisingetokea. Wanapita wanaangalia. Wakasema twendeni, ongeza. Wakaingia. Ndio maana ukiona mtu anafanya biashara fulani, don't copy it. Don't copy it. I'm telling you. Ukimwona Bitego anauza mchele, usiuze. Ukitaka kuuza, tafuta ufunuo ule mfanye auze ni nini. Biblia inasema wakavuka. Mtu wa mwisho wa wana wa Israeli kupita, alipotoka tu, Mungu akafanya kitu kingine. Biblia inasema ghafla magari yao ya farasi yakawa mazito. Manake nini? Manake kuna jeshi la malaika limeshika matairi ya magari. Unamvuta farasi aende, farasi akwambia hapana, umuoni Mikaeli yuko hapa, hatuendi. Katikati ya bahari wanajitahidi kukimbia lakini hawaendi. Alafu Mungu akamwambia, my servant, this is your time. Chukua hiyo fimbo. Alafu nataka ufinalize hili jambo, maana hili jambo halitatokea tena. Musa elewi nini, akaambiwa nyosha fimbo. Akanyosha fimbo, bahari ikafunika. Ukawa mwisho wa tesi. I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. Nimesikia jirani mchawi na no, we never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadnezar angekufa na moto. Ilihitajika tamko la Nebukadnezar wao wamiliki hizo title. Maadui zetu wengi baadaye huwa wanakuwa wasaidizi wetu. I'm telling you. Watu wengi wanaopingana na wewe ni kwa sababu hawajaelewa wanachokifanya, lakini baadaye wanakuja kuwa wasaidizi wako. Kumwombea afe ni kupunguza nguvu kazi yako. Ndio maana vita nyingi za kiroho, vita nyingi za kiroho, wanaoshinda vita za kiroho sio wanaoomba sana, ila ni watu ambao Mungu amewapa hekima ya kukaa kimya pindi ambapo wanatakiwa kusema jambo. Na siku zote ukiona unapambana na mtu asiyejibu kitu, kimbia. Ninakumbuka nikiwa darasa la 4, kuna jamaa alikuwa anatoka familia ya kitajiri. Kwa kila siku akija anakuja na kichongeo kipya, penseli mpya. Wakati ya kwangu najua sisi tunachongaga huku na huku. Lakini kwa sababu yule jamaa alikuwa mpole sana, kwa mimi nikija pale nachukua kichongeo, chukua penseli na naondoka navyo. Nina mwili, ye ni mnyonge. Kwa kila akija na kitu kipya najichukulia. Na nilikuwa nimeshajiongea. Yaani mimi swala la kuomba sio hela ya penseli sina, kwa sababu kuna mtu anakuja navyo. Then siku moja amekaa kwenye dawati, nimeona kichongeo kizuri sana. Nikaenda nikachukua kile kichongeo, alinipiga kibao. Ndani ya dakika 2 nilikuwa sielewi nini kinatokea. Nikarudisha kile kichongeo, nikarudi kwenye dawati langu. Kuanzia siku ile, from that day, sikuwahi kumsogelea yule mtoto. Kukaa kimya hakuwa kunamfanya kwamba aonekanike yuko wiki. Ogopa sana watu wanao handle issue zao silently. Ogopa sana.
Ogopa sana unamtukana mtu kwenye mitandao hajibu chochote. Ukikutana naye anakuambia Mungu akubariki. He speak blessing on you. Manake anakupambanisha na bosi wake. Anasema vita sio ya kwangu. Na Mungu akiingia kwenye scene, simama pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha kitu kizuri sana, amen. There's a time unaona hayupo Mungu, ila God is there. God is with you and God is working. Kwa hata siku moja usipoona chochote cha kimungu, don't give up. Endelea kufanya unachokifanya, kwa sababu kuna sehemu anataka ajifunue. Funika macho yako tuombe. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Umetufundisha kwa habari ya namna unavyoweza kufanya kazi. Na wakati mwingine ni kweli hatukuoni, lakini tumejua kwamba upo katikati yetu. Wakati mwingine tumeinua sauti zetu kupambana na wale wanaoinuka kama watesi. Wakati mwingine tukakujiuliza kwa nini hauwaondoi. Leo hii tunajua why. Leo hii tunajua kwa nini. Ukatusaidie Bwana, kama ilivyokuwa kwa Nehemia. Wengine wako kwenye wakati wa kuchekwa kwa kile wanachokifanya. Wako kwenye wakati ambao unaonekanika wako nyuma. Wengine wameshadharaulika. Lakini Mungu, kwa hili neno la leo, ule mkono wako ulio pamoja na sisi ukatusimamie kwenye hili jambo ambalo umeliweka ndani yetu, ukatusimamie kwenye hili wito ambao umeuweka ndani yetu, ukatusimamie kwenye hilo kusudi ambalo umetuumbia kulifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hili neno likawe halisi kwa mtoto wako mmoja na likamvushe kwenye lile eneo ambalo amekwama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.